جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Juma Muhammad Salim, ninaishi Ndagoni, wilaya ya Chake Chake, Pemba. Nipo leo hapa kwa ajili ya kukufahamisheni ndugu zangu Waislamu, kwa kila mwenye uwezo aweze kuniwezesha kwa ajili ya kunisomesha dini, na ndoto hii ninayo tangu udogoni kwangu na mpaka hivi sasa. Nipo katika sekta za dini, nipo katika kufundisha dini, lakini elimu yangu bado haijawa sawasawa, na lengo na madhumuni ni kujitolea kwa ajili ya Allah na kuendeleza dini yake. Kwa hiyo yoyote mwenye uwezo kwa ajili ya kunisomesha, basi naombeni msaada wenu, ikiwa ni hapa ndani ya nchi au ikiwa ni nje ya nchi. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, idha mata ibn adam inqata amaluhu, atakapokufa mwanadamu zimekatika mali zake, illa min thalath, isipokuwa mali zake tatu zitakuwepo katika hii mgongo wa ardhi. Sadaqatul jari'a, sadaka yenye kuendelea. Na ndio leo hii nipo mbele yenu kukuombeni hilo. Yoyote atakayechukua jukumu la kunisomesha itakuwa ameshafanya jihadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shime alaikum, nahitaji nisome kwa ajili ya kuiendeleza dini mbele na Waislamu kwa jumla. Kwa wale ambao watakaokuwa na uwezo kwa ajili ya kunisaidia kutimiza ndoto zangu kuwa alim katika mji wetu huu wa Zanzibar, kwa mawasiliano zaidi wanitafute kupitia namba ya WhatsApp 0712 34 19 20, 0712 34 19 20, au namba ya kunipigia ni 0772 68 51 46, 0772 68 51 46. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Jambo la kwanza ni mshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia mtakia rehma kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu amezungumzia kuhusiana na habari ya kuhitajia msaada juu ya kuweza kuipata ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah anatuambia saidianeni katika mambo yaliyokuwa ya mazuri, katika kufanya mambo yaliyokuwa mema, katika mambo ya kuamrishana majambo ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Wala taawanu ala alithmi waludwan, lakini msisaidiane katika habari za kufanyiana ubaya, katika habari za kufanyiana madhila, katika habari za kufanyiana uadui. Ndugu yetu amehusisha swala zima la kuhitajia msaada wa kuweza kuipata ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini nikwambie ndugu yangu Muislam, hili ni jambo la kulikimbilia, hili ni jambo la kulifanyia himma, kwa sababu wewe utakapomsaidia Muislamu mwenzetu huyu katika swala zima la kuweza yeye kupata ilmu, na ilmu hii maana yake ikaja kuwa ni yenye manufaa, wewe ukawa ni sababu, basi utakuwa ni mwenye kulipwa hapa duniani mpaka kesho akhera. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo ambalo tumehusiwa kuweza kusaidiana, tumehusiwa kuweza kulifanya katika hali zilizokuwa kubwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Allah tabaraka wa Taala anasema ya kwamba katika yale ambayo mtakayo yatanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala, min anfusikum, kutokana na uzuri wa nafsi zenu, tajiduhu inda Allah, mtakwenda mtayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utafanya wema wowote katika yale ambayo wewe Mwenyezi Mungu amekuhitajia uweze kuyafanya, kama ikiwa katika jema ambalo hili ndugu yetu Muislam ameweza kulihitajia wewe uweze kumsaidia, basi na wewe unaingia katika msululu wa watu ambao watakuwa wamepata kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika hali Zote tujitahidi kuweza kupata kheri zilizokuwa mzuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Tujitahidi katika kuweza kuikimbilia kheri ya namna hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la kuweza kulikimbilia, hili ni jambo la kuweza kulifanya, na hili ni jambo la kuweza kumsaidia ndugu yetu huyu. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye anapigia msumari katika jambo hili. Anasema ya kwamba man kana lahu malun falyatasaddaqa bimalihi, mwenye mali basi aitolee sadaka mali yake. Wa man kana lahu ilmu falyatasaddaqa biilmihi, mwenye ilmu naye pia afanye sadaka katika ilmu yake. Lakini pia man kana lahu quwwa, na mwenye nguvu falyatasaddaqa biquwwatihi, naye afanye sadaka kwa nguvu yake. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa tumehitajiwa swala zima la ilmu. Ilmu hii itakapopatikana wataipata vijana, vijana nao wataisambaza, lakini kila generation itapatikana hii ilmu. Kwa hii ilmu ambayo utakuwa tumemsaidia ndugu yetu huyu, nawe utakuwa ni mwenye kupata manufaa katika masala kama hayo. Kwa hivyo ndugu zangu, tukimbilie katika neema hizi, tukimbilie katika majambo haya. Haya ndiyo majambo ya kusaidiana kuweza kuyafanya ili tuweze kupata fadhila kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu, shima alaikum, tuweze kulikimbilia jambo hili na tulifanya kwa ukubwa wake na tulitafute, kwa sababu ndani yake kuna fadhila za Allah tabaraka wa taala. Kufikia hapa ni waombe shima alaikum tuweze kulikimbilia jambo hili. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم.